Tukumbushane tena, tukumbushane kwa mara nyingine juu ya habari za mahusiano kati ya Banyamulenge na Wazalendo. Ili kundi la Banyamulenge au jamii ya Banyamulenge pamoja na Wazalendo wana mahusiano gani? Kwa sababu wakati mwingine na mara nyingi niseme hivyo, baadhi yao wameshindwa kuelewana. Baadhi yao wameshindwa kuelewana kabisa. Wameonana kama maadui, wameshindwa kula pamoja, kunywa pamoja, kushirikiana, wakaonana kama maadui. Wazalendo baadhi yao, sio wote, nasema sio wote, lakini baadhi yao wameshindwa kuelewana na Banyamulenge kwa kusahau kwamba hawa watu ni ndugu. Naona bwana. Lakini hata Banyamulenge na wao kwa hasira, hasira kwa sababu wanaona kama vile wanaumia, wanachukiwa, wanakataliwa, wanatengwa, wanajiuliza kwa nini jamani? Kwa nini jamani? Sisi tumezaliwa katika nchi hii. Rwanda hatupajui, hatupafahamu Rwanda. Hata kama wanapafahamu wengine, wanapafahamu kwa kwenda kutembea tu, kama mimi ninavyoweza kwenda kutembea. Sasa wanashangaa, wanashangaa, wanasikitika kwamba kwa nini jamani? Kwa nini? Kwa nini tumetengwa? Kwa nini tumeumizwa? Kwa nini tumekataliwa? Sasa ningependa kwa muda huu tuzungumze, tushirikishane tena haya. Nasema tunashirikishana kwa sababu na mimi natamani kujifunza kutoka kwako. Mimi niko mbali, wala sijawahi kufika Goma au wapi huko. Lakini nafuatilia habari za wenzangu hawa ili tuweze kufundishana, tuweze kukumbushana. Naomba nikwambie, amini usiamini. Yani kwa kawaida katika mazungumzo haya kuna mtu anapokea uelewa. Kuna mtu tunamsaidia. Unajua maandiko matakatifu, wale ambao ni waumini wa Biblia, wanaoamini Biblia, lakini hata vitabu vingine nadhani vya dini zingine. Maandiko yanasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hiyo ni Biblia sasa, kitabu cha Hosea ile sura ya 4 mstari wa 6. Mungu mwenyewe anasema kupitia vinywa vya manabii wake au nabii Hosea. Anaongea na mimi, anaongea na watu wake aliowaumba kwamba watu wangu hawa wakati mwingine wanaangamia, wanapotea, wanashambuliana, wanakosana, wanashindwa kuelewana, wanauana, wanashindwa kupatana kwa sababu ya kukosa maarifa. Sasa maarifa ni nini? Maarifa ndiyo haya tunayoyasema. Tunapokuwa tunazungumza hapa, tunazungumza hivi na hivi, ninajua kuna baadhi ya watu wanaotufuatilia wanapokea maarifa kweli kabisa, wanapokea maarifa. Mtu anajiuliza kweli hawa watu kuonewa hivi? Kwa nini? Kwa nini? Wewe ujiulize kwa mfano, jiulize kwa mfano. Watu walitoka Rwanda miaka 400 iliyopita. Miaka mingapi? 400 iliyopita. Ukisoma historia vizuri utaona ninachosema. Kuanzia mwaka 1600 huko au na 700 huko mpaka leo wapo pale. Kwa hiyo maana yake walioko pale Mulenge, Goma, walioko vizazi vilivyopo hivi, yani hawajui kwa nini wanaonewa, hawajui. Unanielewa? Waliopo vizazi vya leo hawajui kabisa kwa nini wanaonewa. Hata ungekuwa ni wewe lazima utajiuliza kwa nini tunaonewa. Sasa wanaporudi kwenye historia kusoma, wanajikuta kwamba kumbe mababu na mababu zao, mababu na mababu na mababu na mababu zao, kumbe walihama, walitoka Rwanda. Sio kwamba walikuwa wakimbizi, hapana. Sio kwamba walifukuzwa, hapana. Na sio kwamba walikuwa na siasa, hapana, ila walihama maskini ili kutafuta malisho na sehemu ya kulima. Sasa wanapojikuta wanatengwa, wanakataliwa hivi, hawapati haki zao mbalimbali za kisiasa na kadhalika, ni kama wanashangaa, wanashangaa, wanashangaa.
Sasa ndio maana mara nyingi nasema kwamba tunahitaji kuomba. Kazi zingine, yani kazi nyingi hizi ni za shetani tu. Shetani kupitia wakoloni. Unanielewa? Shetani kupitia wakoloni waliokuja wakalitenga bara la Afrika, wakatugawa na kutenga akili zetu. Siku za nyuma nimesema kwamba walipotenga, walipoweka mipaka katika mabara haya, hawakuishia hapo. Waliweka mipaka hata akili za Mwafrika. Walituwekea mipaka. Mimi nimuone Mkongomani kwamba huyu sio ndugu yangu. Unaona, mipaka kwenye akili. Kwa hiyo mipaka haikuishia kwenye ardhi. Nimuone Mnyarwanda kwamba mimi sio ndugu yangu. Unaona? Mnyarwanda, Mkongomani, Mrundi amuone Mtanzania kwamba huyu sio ndugu yangu. Unaona? Zote hizo ni kazi za wakoloni. Kazi ambazo ni mbaya. Anyway, tuzungumze sasa hoja yetu kwa ufupi kwamba mahusiano yaliyopo kati ya Banyamulenge na Wakongomani, Banyamulenge na Wakongomani ni yapi? Mahusiano haya ni yapi? Mahusiano yaliyopo? Hebu nikwambie kitu au nikukumbushe kitu. Tukumbushane, nadhani tukumbushane. Sikufundishi tu, tunakumbushana, tunazungumza, tunaongea, tunashirikishana hizi habari. Kwa kawaida Banyamulenge hawa nimeshazungumzia habari zake na wewe unaelewa kwamba ni watu ambao walihama tangu Rwanda miaka mingi kama 400 iliyopita. Unaona? Lakini walihama kwa ajili ya kutafuta malisho yao. Unaona? Na kulima na kadhalika na kadhalika. Lakini wakaja pale Mlenge kwa nia njema, ni watu wa amani tu, watu wa amani tu. Lakini kwa bahati mbaya wanasiasa na wakoloni walipoanza kazi zao za kisiasa, basi wakawapandikiza roho hizo, wakawapandia wanasiasa na itikadi za siasa, wakawatumia kuwachafua, lakini walikuwa ni watu wenye nia njema. Ndivyo walivyokuja pale Mlenge. Unaona? Sasa leo hii inawezekana watu wasiojua wanatamani hawa Wanyamulenge warudi Rwanda, ndio kwao, ndio kwao warudi. Lakini hebu nikuulize rafiki yangu, watarudi warudi wapi? Yaani warudi kwa nani? Kwenye ardhi ipi? Kwenye sehemu ipi? Ni sheria ipi ambayo itawarudisha? Sheria ipi ambayo itawarudisha? Kwa sababu kumbuka, wakati wanahama kutoka kule Rwanda ilikuwa haitwi Rwanda, haikuwa Rwanda kama taifa, ilikuwa ni Rwanda kama ufalme. Nchi nyingi za Kiafrika zilikuwa ni falme, hakuna mipaka, hakuna ni watu wanaishi ishi hivi hivyo. Unaona? Sasa leo wairudi kwa, na baada ya hawa watu kutoka Rwanda, wakoloni walipofika kwenye nchi zetu, basi walizigawa, wakagawa, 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 wakaingia hivi, wakaweka mipaka. Sasa leo unapowaambia warudi Rwanda, warudi kwa nani? Warudi wapi? Hakuna sheria ambayo itatambua hicho kitu. Hata sheria ya Rwanda haiwezi kutambua. Kwa hiyo mahusiano ya Banyamulenge na Rwanda ni ya kikabila, ni ya lugha tu, ukabila tu basi. Lakini sio mahusiano kwamba ni ya kiraia, kiuraia. Hapana. Unaona? Ni kama mimi ninavyoweza kuwa naongea hapa nikaongea nikachanganyamo karuga. Urumva. Uranyumva. Turumvikanye. Unaona? Sasa nikisema sema hayo maneno jamani, leo useme wewe ni Mnyarwanda bwana, wewe ni Mrundi bwana. Hapana. Mahusiano yangu na Wanyarwanda na Warundi ni lugha, ni ukabila tu, ni lugha. Unaona? Kwa hiyo na wao walitoka hivyo wakajikuta wamekulia Kongo miaka na miaka na miaka. Wanashangaa wanapoona mtu anawaambia kwamba wao si Wakongomani, warudi Rwanda, waende hivi. Yaani hata ungekuwa na wewe unashangaa. Sasa ndivyo walivyokwenda wakaishi pale Mlenge. Unaona? Kwa hiyo kimsingi wana haki zao ambazo hata mataifa, hata sheria za kimataifa wanaelewa, wanatambua tu. Wanatambua kwamba hawa watu kwao ni Kongo. Unaona? Ehe. Sasa twende kwa hawa wazalendo. Hawa wazalendo, kundi la wazalendo na wenyewe ni wananchi wa Kongo. Okay, wamechanganyika na labda na Banyamulenge baadhi, labda wamechanganyika labda na M23 baadhi. Okay, lakini hawa wazalendo kama wazalendo ni kundi ambao ni la wananchi ndani ya Kongo. Lakini wao kusudio lao, wao nia yao, wao lengo lao, wao majukumu yao, wanapambania nchi yao isipoteze ardhi.
yake. Wanapambania nchi yao isipoteze ardhi yake. Kwa lugha nyingine wanapambana nchi yao ya Kongo na wananchi wake, naona wasipoteze ardhi zao, yani maana yake maadui wasije wakachukua ardhi ya Kongo wakati wananchi wapo. Naona? Kwa hiyo wao unaona kwamba na hawa wazalendo sio wabaya pia, sio wabaya. Lengo lao ni jema, ni zuri tu. Wewe mtu atakuja atachukua ardhi yako hivi hivi. Hivi hivi. Lakini sasa naomba nikwambie kinachokuja kufanya wazalendo wasielewane na Banyamulenge, wakati mwingine na makundi mengine yasielewane, ni siasa. Siasa tu. Siasa ziliwachafua Banyamulenge, wakawaona wazalendo kama sio ndugu, na wazalendo wakawaona Banyamulenge kama sio ndugu. Yani makundi mengi mengi mle ndani ya Kongo. Wote wamechafuka, wote wameshindwa kuelewana kwa sababu ya siasa. Divide and rule, watenge ili upate kuwatawala. Wakoloni waliingiza mfumo huo na serikali wakauchukua. Naona, na serikali wakauchukua. Naona? Wakauchukua. Kuwatenga kwenye makabila, kuwatenga kwenye lugha, kuwatenga kwenye rangi na vitu vya namna hiyo. Kuwatenga. Sasa ndio maana leo hii Kongo kuna makundi mengi, kuna makundi mengi. Mara kundi la Wazalendo, mara kundi la M23, mara kundi la Banyamulenge, mara kundi la FARDC. Yaani shida tu. Makundi yote hayo ni mbinu za kisiasa. Sasa wanawachanganya watu wa Mungu bila sababu. Wanawachanganya watu wa Mungu bila sababu. Na ndio maana maandiko matakatifu yanasema kwenye kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 16. Mungu huyo huyo anatuambia tena. Anayeongea kwenye kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6, bado Mungu anaongea kwenye kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 16 kwamba wawaongozao watu wangu ndio wawakoseshao. Unaona hapo? Hiyo ni Isaya. Isaya sura ya 9 mstari wa 16. Naona wawaongozao watu wangu ndio wawakoseshao. Yesaya igice cha ngapi? Karindwi, karindwi, tisa ni karindwi, sijui karindwi, tisa, tisa. Aha. Ya, tisa. Alafu igice cha karindwi murongo wa 16, 16, wanaita 16, sijui. Basi usijali, utanifundisha polepole. Nifundishe polepole, usiwe na hasira, usiwe na hasira. Sisi ni watu wa Mungu, tufundishane polepole. Usinichukie, nisikuchukie, tunazungumza. So hilo Biblia inasema kwamba watu wangu, wawaongoza watu wangu ndio wanaokosesha. Unaona? Kwa hiyo basi changamoto ya wazalendo na Banyamulenge na makundi mengine kutokuelewana ni viongozi. Unaona? Ni viongozi tu. Kama nilichokisha kuambia, wanasiasa, wakoloni walichokifanya kile na kadhalika na kadhalika. Lakini wananchi wenyewe walikuwa hawana shida ya kutokuelewana. Unaona? Walikuwa hawana shida. Yaani kwa lugha nyingine, nyie Banyamulenge, kikundi cha wazalendo ni ndugu zenu. Na nyie wazalendo, hawa Banyamulenge jamani ni ndugu zenu. Kwa hiyo mtu wa kupiga, mtu wa kushambulia, sio kumshambulia, sio kumkataa, sio kumchukia Banyamulenge, sio kuwachukia hao. Hatuna haja kuwachukia hao. Nadhani wangekuwa watu wanaelewa kwamba adui ni huyo unayemsema. Na kwa bahati mbaya, hata serikali, marais wetu, wa viongozi wetu wanashindwa kuunganisha watu wao. Kwa mfano serikali ya Kongo, serikali ya Kongo hii, rais aliyepo huyu mzee huyu, kama angefanikiwa kuvunja makundi yote haya, kuvunja makundi yote haya ya wakoloni, akayavunja vunja, akayaondoa makundi ya wakoloni, akayavunja, akayaondoa, akayatawanya, basi taifa la Kongo lisingefikia pale. Unaona? Lisingefikia pale. Makundi makundi haya ambayo sio, unaona? Alafu baada ya kuvunja makundi basi akagawa haki sawa. Akagawa haki sawa, haki sawa. Manake Banyamulenge wakapata haki sawa na Wazalendo. Wazalendo wakapata haki sawa na serikali. Naona? Kwa hiyo makundi yote haya ndani ya Kongo angeyavunja, halafu hawa watu waliomo hawa wote hawa Banyamulenge, Wazalendo na hawa na hawa na hawa na makabila mbalimbali wote wakapata haki sawa, haki sawa. Basi Kongo isingefikia hapa ilipofikia. Naomba nihitimishe hivi. Wakati umefika sasa, Mungu anaenda kufanya muujiza kwa sababu viongozi wameshindwa. Viongozi wameshindwa, mataifa ni kama wanashindwa. Sasa inabaki kazi ya Mungu. Inabaki kazi ya Mungu. Hapo nyuma nimesema kwamba kuna malaika wanakwenda kuishughulikia Kongo, wanakwenda kuishughulikia Burundi na Rwanda. Hawa watu, mataifa haya matatu watakuwa ndugu. Undugu ule wa zamani utarudi kwa kazi ya Mungu mwenyewe. Na ukisharudi huu ndugu wao, ole wake adui atakayepeleka kule pua, ila wachanganye tena. Watashirikiana, watamshughulikia huyo adui. Hawa watu ni ndugu. Hawa watu ni ndugu. Mungu awabariki, Mungu awalinde. Naomba wakati ufike ili basi ushindi upatikane katika mataifa haya. Tuendelee kuomba sana, tuombe sana. Ninyi ndugu, Mungu atatusha muujiza na hakika amani itakuwepo. Asante, karibu sana.